Taghsilul mayyit vile vile, kwamba yani ni mambo ya sunna haya, iliyokuwa ni la wajibu ijma'an bila khilaf ni ghuslul janaba. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu fi qissati Thumama ibn Uthal, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwenye kuhusu kile kisa cha Thumama ibn Uthal, indama aslama, pindi pale ambapo yeye alislimu na hiyo Uthali yafaa kusema Uthal au Athal, yafaa bidhammi alhamza au fathiha. Wa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yaghtasila, na akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye nini aoge. Na limeelezewa kwamba ba'atha an-nabiy sallam khailan qibala Najdin, Mtume alitumiliza wale farasi wa vita upande wa Najdi huko. Fa ukhidhat Thumamatu asiran, akachukuliwa huyu Thumama hali ya kuwa nteka. Farabatuhu bisariyati almasjid, wakamfunga yeye na kiguzo miongoni mwa viguzo vya msikiti wa Mtume. Fakharaja ilayhi an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam faqala atliqu Thumama, Mtume akaja akamwambia kwamba hebu mwacheni huyu Thumama. Akatoka alipokuwa ndani kwake, akaja akasema huyu Thumama mwachieni. Baada ya hapo fantalaqa ila nakhlin qaribin min almasjidi faghtasala, akaenda yeye kwenye kunako mtende uliokuwa karibu na msikiti akaoga. Thumma dakhala almasjid, kisha akaingia msikitini. Faqala, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sema hivyo. Haya ni maelezo ya Imamu Hamid al-Faqih rahimahullah. Na kadhalika vile vile kaipokea hii hadithi hii Abdurrazzaq, na asili yake ni muttafaqun alayhi, kwa maana inda ash-shaykhaini.